Nikiwa katika viwanja hivi vya Nanenane mkoani Lindi ambapo maonyesho haya ya kilimo yanafanyika kitaifa, naingia katika banda hili la VETA na ninakutana na ndugu Sita Peter. Ndugu Sita, tueleze VETA na nini?
VETA tunaendelea kuwakaribisha na kuwaonesha wananchi, wakulima na wananchi mbalimbali juu ya teknolojia mbalimbali ambazo zinawasaidia katika kilimo, zinawasaidia kuboresha kilimo na teknolojia ambazo ni za ubunifu rahisi, lakini pia bei zake ni nafuu kama ambavyo wakihitaji kama kununua. Lakini tafsiri ya kile tunachokionesha, iwe ni teknolojia iwe ni ubunifu, maana yake ni kwamba tunatafsiri yale mafunzo ambayo tunaendelea kuyatoa au tunayatoa katika vyuo tunavyovisimamia au tunavyovimiliki. Kwa hivyo leo watakwenda kujionea mashine na teknolojia mbalimbali kama mashine za kutotoleshea vifaranga, incubator, lakini pia utaalamu wa TEHAMA katika kilimo, kwa maana ya kwamba watakwenda kujionea mfumo wa umwagiliaji unaojiendesha wenyewe. Kwa hiyo ni mashine ambazo ni rahisi, zinaweza zikaboresha kilimo, zinaweza zikawasaidia wakulima kwa teknolojia ambayo haina gharama kubwa na haina ugumu kuitumia.
Na mpenzi mtazamaji, tukiwa katika banda hili la VETA, hapa nipo katika kitengo cha mashine, incubator machines na vitu vingine, na mkuta kijana atatueleza zaidi.
Kwa jina naitwa Jackson Range, ni mwanafunzi wa fani ya maabara VETA Chang'ombe. Tumeweza wanafunzi wa VETA Chang'ombe na kushirikiana na walimu tumeweza kutengeneza mashine ambazo zinaweza kumsaidia mfugaji wa kuku, ambayo mashine hiyo inaitwa kwa jina la kitaalamu inaitwa incubator machine, ambayo inaweza kubeba mayai 120, ambayo anaweza kutumia mashine kwanza ni automatic na taa ambazo zinawaka na kuzima, na hii taa inasaidia kusupply joto ambayo linaweza kulelea vifaranga wakati wakiwa kwenye mayai. Kama mpenzi mtazamaji unavyoiona hapa, hii taa ina uwezo wa kubeba mayai 120 na baada ya siku 21 vifaranga vinaanguliwa. Na vile vile hapa kuna taa ambayo kuna sehemu ya kule regulate temperature ambayo ni joto ili kuweza kupunguza au kushusha temperature. Hii hapa zote hizi zina uwezo wa kubeba mayai 120. Alafu vile vile kuna incubator nyingine ambayo tumeweza kutengeneza ambayo inabeba mayai 100, inabeba mayai 48, na hizi zote mashine hizi za incubator zinaweza kutumia umeme au na sola kama kwa mazingira ya kijijini. Vile vile wanafunzi wa maabara VETA Chang'ombe na kushirikiana na walimu wetu tumeweza kutengeneza kuna dryer machine. Na hii dryer machine inafanya kazi kuu mbili. Inafanya kazi ambayo ya kukausha mboga mboga za majani, uyoga, mnyama na samaki. Kama unavyoona hivi kuna samaki wanakauka. Na lengo letu VETA ni kumkomboa mkulima na mfugaji ili aweze kunufaika na kilimo na matunda anayozalisha, ili aweze kuuza kunufaika, na asiweze kuona kama kilimo ni adhabu, ili aweze kuona kilimo kama ni kazi nyingine ambayo anaweza akaifanya akiwa ofisini. Na sera ya nchi inasema kilimo kwanza. Kwa hiyo tumeweza kumtengenezea mfugaji na mkulima kama unavyoona mashine hizo. Na hapa kuna sehemu ya kushusha joto na kupandisha kulingana na muda anaotakiwa anayotaka mtumiaji wa mashine hii aweze kuitumia. Kama anataka kuzalisha haraka haraka kwa muda mchache, anaweza kaongeza joto, na kama anataka ichukue muda mrefu, anaweza akapunguza joto kama unavyoziona.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji, kama ambavyo hata unaona katika picha kule, yale ni mazao mbalimbali ambayo yamekaushwa, na hivi vyote vinapatikana katika VETA. Hivyo usisite kutembelea VETA au kuwasiliana nao kwa ajili ya kuendelea kujipatia elimu au kumpatia elimu kijana wako au kijana hata mwingine, ili ya kwamba vijana waweze kujiajiri wenyewe kupitia mafunzo na elimu ambayo wanaweza wakapata kutoka katika chuo hichi cha VETA. Naam, tukiwa bado katika chuo hichi cha VETA, hapa namkuta afisa David. Hebu tuambie David Edward, bwana, tumeona vitu mbalimbali, wewe una yapi ya kusema kama afisa mahusiano pia?
Mi kwa kweli katika maonyesho ya Nane Nane napenda sana kuwahamasisha wananchi waje kutembelea banda letu la VETA, kwani tumewaletea vitu vingi sana ambavyo ni vizuri. Kwanza hasa ukizingatia sasa hivi nchi yetu tunavyohamasisha sana watu wengi waji engage katika kilimo. VETA kama VETA sasa hivi tumewaletea system nyingi ambazo ni nzuri kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa mfano kama tuna sprinkler, tuna shamba ambalo ni automatic irrigation yenyewe, yani kwamba mwananchi anaweza akatumia akawa anamwagilia yeye akiwa yuko mbali. Lakini pia kuna section ya utengenezaji wa matofali, kwamba Wanafunzi wetu tumewatrain jinsi ya kutengeneza matofali na pia kutengeneza mashine za kutengenezea matofali. Kwa hiyo napenda sana kuwashauri wananchi wajitahidi sana, yani wanapokuja katika Ngongo hapa Lindi kwenye maonyesho ya Nane Nane wasijisahau au wasijisahau wakapitiliza katika banda la VETA, kwani VETA tumewaletea vitu vingi ambavyo ni vizuri sana katika kilimo. Karibuni sana VETA.
Hapa nipo bado katika banda hili la VETA na hapa nafika katika kitengo cha Automatic Irrigation System na namkuta mwalimu naye atatueleza zaidi pamoja na kijana mwanafunzi hapa.
Kwa jina naitwa Anet Mganga, ni mwalimu wa electronics kutoka VETA Kipawa. Nane Nane hii tumekuja na mfumo wa umwagiliaji ambao unajiendesha wenyewe. Zaidi sana ataelezea mwanafunzi hapa. Karibuni sana.
Asante mwalimu Gaya. Naam kijana, naona hapa upo katika meza hii, naona kuna vitu vimewekwa hapa. Hebu tueleze jina lako na namna ambavyo mfumo huu wa umwagiliaji wa automatiki unavyofanya kazi.
Kwa jina naitwa Lucas Shirima. Tumekuja hapa kuonyesha mfumo wa umwagiliaji unaojiendesha wenyewe. Huu mfumo tunakuwa tunatumia sensa ambazo zinafanya kazi ya kuangalia unyevunyevu kwenye udongo. Na huu udongo ukiwa umepoteza hali unyevunyevu, sistimu hii inafahamu na kuruhusu pampu wake kwa ajili ya kumwagilia shamba kutokana na mfumo ambao kule shambani. Sistimu hii nzima inatumia sensa na microcontrol ambayo tunakuwa tumeprogram size ya unyevunyevu ambao tunakuwa tunauhitaji. Unaweza kuona sistimu hii shamba liko limeanza kukauka, basi yenyewe inafahamu na kuwasha pampu kwa ajili ya umwagiliaji kwenye shamba. Na pale shamba linapokuwa limepata unyevunyevu wa kutosha kulingana na mazao, basi sisi mwenyewe inajizima. Na pale shamba linapokuwa limepata maji mengi au mvua imenyesha, system yenyewe automatic haitojiwasha mpaka pale shamba linapokuwa limekauka tena, basi itajiwasha na kumwagilia lile shamba. Na mfumo huu wote unatumia sola, au pia ukiweza mwenyewe unaweza ukiwa na umeme, unaweza kutumia umeme wa kawaida ukafanya kazi kama kawaida.
Kwa hiyo hii imeleta katika maonyesho haya ya kilimo ili kuwaelimisha wakulima namna ambavyo wanaweza wakatumia teknolojia kwa ajili ya kupata manufaa zaidi, kama ambavyo inasema kilimo ni biashara.
Ndiyo kabisa kwamba tunaweka hii system na wakulima wakaweza kutumia vizuri system hii, pia itawezesha wao kupata mazao katika muda mwafaka, kwa kuwa kilimo chetu sasa hivi kinategemea kilimo cha umwagiliaji, si tena kilimo cha kutegemea mvua. Na kilimo hichi cha umwagiliaji kitaweza kufanya wao kuingia katika system ya kilimo ni biashara kwa kupata mazao yaliyokuwa thabiti na katika muda mwafaka zaidi.